Sasa leo kama umepita huko kwenye kurasa za Instagram, Facebook, Twitter na baadhi ya mitandao mingine, unaweza ukawa umekutana na huu ujumbe mzito kidogo kutoka kwa Faiza Ally. Ni ujumbe ambao umekuwa ukitrend sana, na Faiza kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika huu ujumbe, lakini pia hivi sasa ukienda kwenye page yake ya Instagram hauwezi ukakutana na huu ujumbe. Faiza aliandika kwamba leo kwa mara ya kwanza nimejuta kuzaa na Joseph Mbilinyi. Hawa ndio wale wa baba. Kuna time natamani usikie wamekufa, yani mtoto wetu, watoto wetu wapumzishe nafsi zao. Mwanangu asubuhi hii anaenda shule analia na kuna mitihani. Anasema this is not first time, is more than 3 times. Anasema mwanangu amemkumbuka baba yake. Sasa watu walitaka kufahamu nini ambacho kilisababisha Faiza kuandika ujumbe huu. Ni ujumbe mzito, lakini pia ameweza kumtupia lawama nyingi sana Joseph Mbilinyi, na aliyekuwa mbunge kule Mbeya, tunafahamu hilo. Sasa hivi sasa sio mbunge tena Joseph Mbilinyi. Faiza Ally amekuwa akimtupia lawama nyingi sana. Watu wakataka kufahamu nini ambacho kimesababisha, na mimi mwenyewe Mswahili nikataka kulifahamu undani wa hili kunani haswa. Na Faiza huyu hapa kwenye line, nimeamua kumtafuta, anafunguka mchongo mzima. Faiza, Faiza,
Halo. Eh,
mambo
poa, mambo
safi, mzima?
mzima?
Uko poa?
Niko poa, vipi wewe?
Mimi niko mzima. Sasha anaendeleaje?
Hajambo.
Jambo. Hivi ni kitu gani ambacho unaenjoy sana kwenye ile ngoma ya Matonya na Mr. Bruce, Siamini?
Ah, kikubwa sana ni hisia zile za ujana, wakati wao wana hit mastaa wakubwa nchini na sisi ndo tulikuwa wadogo, yani mashabiki zao.
Kweli.
Kwa hiyo tuna memories ambazo ukikumbuka tu, yani ukisikia tu sauti kuna vitu unakumbuka. Na ni wasanii wazuri kwa kipindi kile mpaka leo, yani ni wasanii ambao yani hawawezi kuwa replaced, yani kila mtu ana kitu chake cha peke yake.
Okay.
Unajua, kwa mfano kama wasanii wa sasa hivi wanaigana, unaweza ukamsikia huyu ukaanza kusema huyu ni nani au ni nani, lakini zamani ukimsikia Blue unamsikia Blue kama yeye kasimama peke yake, ukimsikia Matonya unamsikia Matonya kama yeye kasimama peke yake. Yani kila mtu ana ile wanaita identity yake binafsi.
Kabisa.
Kwa hiyo yani ni vitu, ndio maana ni vitu ambavyo haviwezi kutoka. Unajua sasa unaweza kusikia mziki ukahit miezi ukapotea, wala usikumbuke, wala ukisikia upate hisia nao, lakini
Unakuwa huna tena hamu ya ule mzuko ambao ulikuwa nao mara ya kwanza.
kwa sababu kila siku vinatoka vitu vile vile, kila mtu ana ubunifu, anamuiga tu mwenzie, mpaka mastaa wakubwa yani wanaigana. Kwa hiyo yani wasanii wa zamani da, yani ni gold, yani ni gold, yani kama gold, yani hawachoki, hawachakai, hawapotei kwenye vichwa vyetu, yani
Ni nyimbo zao zinaishi mpaka leo.
zinaishi mpaka leo, yani zinaishi
Wakati unaweka ile kwamba kipindi hicho wewe ulikuwa mtoto mmoja hivi wa moto sana, yani nilitaka nifahamu wakati ile ngoma inatoka ulikuwa una umri gani na ulikuwa vitu gani ambavyo ulikuwa unavipendelea sana?
sana. Ah, yani kwanza nilikuwa sishikiki, nilikuwa kidada fulani hivi, yani amazing. Yani kipindi hicho kama kulikuwa kuna mambo ya Instagram, sasa hivi tungekuwa kina Kim Kardashian huku Bongo. Yani wa moto wazuri, alafu zamani tulikuwa tunajua kupendeza wasichana, yani tuna swaga zetu fulani amazing.
Kweli.
Yani alafu uzuri wetu ulikuwa natural, yani unamuona tu mtoto kama rangi imesimama. Siku hizi yani mtu kajivuruga, hujui huyu Msomali.
Huyu Muhindi mambo ni mengi.
Yani mambo ni mengi, lakini zamani vitu natural, yani kwa kweli da old is gold kwa kweli yani. Yani I'm glad to
Unatamani kidogo unatamani dunia irudi nyuma kidogo.
No, siwezi kusema natamani dunia irudi nyuma kwa sababu bado maisha ni mazuri, alafu muda unavyozidi kusogea, umri unavyozidi kwenda, maisha yanaleta maana zaidi, na kila moment zina raha yake.
Yeah.
Kwa hiyo nafurahia zamani and I'm happy now. Yeah.
Kweli. Umesema kwamba unafurahia maisha yazidi kuendelea kwa sababu kila moment imekuwa ina maana. Nimeona bwana umeweza kutoa ujumbe kwa mtoto wako Sasha, ukamwambia be strong, ukiwa mkubwa nini na nini, umeongea vitu vingi sana pale.
Yes. Yes. Yes.
Nini kilikupelekea kuzungumza yale maneno?
Ah, umeenda nisipokuwa napataka, lakini anyway, mwanangu asubuhi, baba mtoto wangu wa pili yuko Tanzania.
Yeah.
Yeah, so unajua kawaida ya mtoto akimwona mwenzie anashare hizo moments na mzazi wake, of course na yeye anamkumbuka baba yake.
Mm.
Kwa hiyo ni unajua baba wa mtu ni baba wa mtu tu, ni kama mama wa mtu ni mama wa mtu, vitu havifanani.
Kweli.
Kwa hiyo attention anazopata mtoto wangu wa kiume kwa baba yake, mwanangu anazimisi hizo attention kutoka kwa baba yake mzazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asubuhi ameamka, ameona zawadi za mwenzie nini, amejisikia huzuni.
Mm.
Na mimi kama mzazi nimeelewa, mama mpigie simu baba yangu, yani sasa baba yake mwenyewe siwezi kumpata. Kwa hiyo mwanangu ameenda yani kufanya mtihani analia kiasi kwamba hata mwanangu akifeli sababu kubwa itakuwa ni baba yake.
Mm.
Kwa hiyo nimejisikia vibaya, nikaona yani huyu mwanangu kaamka analia kwa ajili yake, ngoja na yeye nimwamshe na kitu.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikaandika nilichoandika kinachoendelea kwenye mtandao, and yes, at the end of the day ni kutoa enga. Sipendagi mimi kutembea na enga, unajua na mambo mengi, nataka niachilie jambo nifanye jambo jingine.
Kabisa.
Kwa hiyo nimesema nilichosema and it helped me to feel better. Mwanangu ameenda kwenye mtihani, basi life goes on.
Sasa kuna watu watakuwa wamekuchukulia tofauti kwa kile ambacho umekiandika. Unahisi kwamba ulikuwa ni sahihi kuandika yale ambayo umeandika, Faiza?
Yaani katika mtu ambaye hajawahi kujali watu,
Mm.
yaani mimi. Kwa hiyo wachukulie wanavyochukulia, mimi hata siwajali, sina hata nikijisikia kuandika tena, as long as it make me feel better, I don't care watu watasemaje.
Mm.
Watu lazima waseme. Sasa watu watafanyaje? Watu hawana kazi, watu wacha waseme tu.
Mm.
Watu hawana issue zao, issue ndo sisi ikitokea mambo.
Sasa. Mm.
Kwa hiyo watu hatuwezi kuepuka, ndo mafans wetu yani. Wasiposema pia tutasema mbona watu hawajashtuka? Kwa hiyo washtuke tu, waseme tu fresh.
Sawa sawa. Wakati Sasha anadondosha chozi na ukimtazama anadondosha chozi kwa kitu ambacho kinawezekana, moyoni mwako ulikuwa unafikiria nini au akilini mwako?
Kiukweli mimi siumii tena, yaani nilikuwaga naumia.
Mm.
Siumii tena kwa sababu moyo wangu umeshakuwa sugu, moyo wangu umeshazoea, moyo wangu umeshasahau.
Mm.
Yaani ninachofanya sasa hivi ni kusudi tu kwamba mwanangu analia. Sasa mwanangu bado, yaani sasa hivi yeye mwanangu ndo anaumia kwa sababu imefika age ya yeye kwamba anatambua umuhimu wa baba. She's 10 years now, yuko class 6.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo pale anaumia ni mtoto wangu. Sasa mimi maumivu yalishaishaga siku nyingi wakati haelewi. Sasa hivi at least nina sababu za kumreason kwamba mwanangu kuna 1 2 3 4, huyu mtu ajali. Yaani niko very clear kwa mwanangu, sitaki kumdanganya chochote.
Mm. Mm.
Yaani namwambia tu ukweli. Kwa hiyo unajua ukishakuwa na chance ya kumwambia mtoto ukweli, ukweli unakuweka huru. Sasa wewe mtoto anapopokea ndo anapoumia, lakini najua itafika wakati tu na yeye ataelewa, kwa sababu anajua kwamba mamangu hajawahi kunikataza hata siku moja babangu akinihitaji.
Mm.
Mamangu amejaribu sana mimi kuwa connected na mzazi wangu.
Mm.
Kwa hiyo she knows her mom trying her best kuweka hiyo bond ya kwake yeye na baba yake. Kwa hiyo imefika wakati mimi jitihada zangu zinafeli. Sasa mimi kinachobaki, unajua uongo hauna mwisho, lakini at least ukweli una mwisho.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo nimeamua tu kumwambia mwanangu kweli. Mimi sikuwa naumia kwa sababu ile hali ilianza kuniumiza mimi mpaka mimi imenichosha. Sasa anayeumia ni yeye. Sasa mimi nilichokuwa nafanya tu ni kwamba sasa tunakomoana tu, unaona, yeye ananikomoa mimi na mimi namkomoa yeye. Sijajua kama anakomoka, lakini at least nafanya kitu.
Sasa hivi sasa ana muda gani mpaka hivi sasa hajaweza kuonana na baba yake?
Yeah. Toka alivyomtafutia kiki ile ya kwenda kwa mheshimiwa rais, maanake ile ilikuwa ni kiki ile, unamuona tu mtoto siku moja, hata unajua mwanangu mimi anaenda sana mjini,
Mm. Okay, yeah.
na kama unavyojua yani yule mshikaji mwanamuziki wa zamani sana yani, alafu tena kwenye siasa sasa hivi hayupo tena, kwa hiyo yani hana kiki mjini. Kwa hiyo toka alipomtumia mwanangu mpaka leo yani hajawahi kutokea tena. Sasa unaweza kuimagine huyu ni baba wa aina gani? Unamchukua mtoto siku moja unamuonyesha mambo makubwa alafu unamtelekeza. Kwa hiyo hiyo ni kitu kibaya sana kwa mtoto, inamuathiri kisaikolojia. Huwezi leo mimi kuniintroduce kwa rais alafu kesho ukanibwaga. Maanake umenitumia mimi kwa shida zako binafsi, yani unaelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo ni kama vile anamtafutaga mwanangu kiki, na ndio maana hata akimchukua tu, hata akienda naye Mlimani City atapiga picha wanakula amrushe, mradi tu aonekanage kwamba na yeye anahusikaga. Umeona? Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba ni baba ambaye anapendaga kwenda mjini na mwanangu. Sasa hicho ni kitu kibaya sana, toka kipindi hicho mpaka leo hajawahi kurudi tena, baada ya kujua kwamba mimi nimejua lengo lao lilikuwa ni nini.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mujibu huo kwamba hata kumhudumia mtoto Sugu kwamba hahudumii.
Mhudumii mtoto toka mtoto. Wewe fikiria ni mtu gani mpaka leo miaka 9 eti unatafuta right way ya kumhudumia mtoto. Lini unaipata hiyo right way? Ameanza kulipa ada darasa la 4 na I'm very sure analipa ada kwa sababu ili hata kama akiitwa kama kwenye media, maana kuna siku moja alitumaga risiti au labda akitaka kwenda siku mahakamani at least awe na kitu cha kushow kwamba na mimi huwaga kuna kapati nacheza. Lakini ni mpaka uwe na akili nyingi sana ndio unaweza kufikiria hivyo, kwa sababu ada yani ni kitu kidogo sana kulinganisha matumizi ya kila siku.
Kabisa.
Umeona? Yani ni kitu kidogo mno, na ndio maana sasa hivi namhamisha mwanangu shule anaosoma na ama kabisa, na ninapokaa yani sitaki kabisa hata ashiriki kwa chochote, kwa sababu mtu anaweza akashiriki katika 100% akashiriki 20 akaja kujitia na yeye anafanyaga. Kwa hiyo bora tu aache moja kwa moja.
Pole sana Faiza Ally kwa yanayokukuta. Pole sana.
Mi naomba tu unipe hongera kwa sababu mimi yani sioni kama ni big deal. Yani mimi ni kama tu niko vitani, yani you shoot I shoot back. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe niko yani hivyo, usinipe pole, wewe mimi nipe tu hongera.
Okay.
Me I'm good, I can take care of my baby, I can take care of myself. As long as naishi, mtoto wangu hawezi kukosa chochote kile hapa duniani. Labda atamkosa huyu babake, na nikimpata baba mwingine nitamreplace vile vile.
Mimi nikutakie hongera kwa mapambano ambayo unazidi kupambana. Sasha anazidi kukua, anazidi kupata elimu bora, lakini pia tunaona ni mtoto mwema kwa sababu unampa mafunzo mema sana. Na pia nikutakie siku njema dadangu.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Faiza Ally bwana, na tumeweza kuzungumza naye kutokana na kile ambacho kina trend hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Kuna vitu vingi vimekuwa vikiongeleka kutokana na ujumbe ambao Faiza aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni ujumbe mzito kidogo. Nini ambacho kilisababisha kuandika vile? Nadhani kwamba yeye mwenyewe ameweza kuongea ukweli, lakini kwenye ujumbe ule pia Faiza aliweza kuongea ukweli na ameongea maneno mengi sana kuhusiana na mzazi mwenzake kutokana na mambo ambayo yanaendelea, na alihuzunishwa kutokana na kumuona mtoto wake akiwa anaenda shule tena kipindi cha mitihani anadondosha chozi. Kumbe ilikuwa ni moment ya kumuona mdogo wake baada ya babake mzazi kufika na kuletewa zawadi. Kwa hiyo naye alikuwa anatamani babake na yeye amfanyie kama vile anavyofanyiwa mdogo wake. Alitamani mamake ampigie simu, lakini mamake akamwambia haiwezekani, mimi siwezi kumpigia babako simu na hata nikimpigia hawezi kupokea. So una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho Faiza Ally ameweza kukizungumza? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kutoa comment yako kwa haya ambayo yanaendelea. Tu subscribe kule YouTube na tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Naitwa VVIP San V mwenye V nyingi sana jijini Dar es Salaam. Ukiniita Vida Mswazi inakuwa VAD zaidi kuliko Instagram. Good day.